Ni lazima tuendelee kufanya kazi, na tunapovuna tusiuze chakula chote. Nilikwenda Kahama miezi mitatu imepita, walivuna mpunga mwingi, wakaja wafanyabiashara kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi wakauza, alafu watu wanakaa wanasema serikali leteni chakula. Kwa hiyo niwaombe sana, pale tunapovuna tuhakikishe na sisi tunajiwekea akiba. Sasa hali ya bei, niwaambie tu ukweli, wale ambao mnaangalia runinga, bei ziko juu ulimwengu mzima, ndio ukweli. Lazima tuambizane ukweli. Yanayotokea sasa hivi ulimwenguni yametudhuru wote. Kwa hiyo ahadi yangu ni kwamba tukishapata tathmini ya mkoa, tutaangalia kama serikali ni aina gani ya msaada tunaweza tukaleta katika mkoa wa Mwanza kutegemea na mahitaji. Lakini la pili, kuhusu shule, nilizungumza kuhusu lishe. Ndugu zangu, watoto tunazaa wenyewe. Sasa tusijiondolee wajibu kama vile mimi kazi yangu ni kuzaa, nitapeleka serikali kasomeshe. Haiwezekani. Mambo mengine ya msingi nitawaambia kweli, nitasema kweli daima. Nimewaambia pale mwanzo kwamba mtoto asipopata lishe ya kutosha, uwezo wake wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunachojaribu kufanya ni kuanzisha programu ambazo walao mtoto apate hata kikombe cha uji shuleni. Mtoto mdogo kama huyu mjukuu wangu kukaa muda wote darasani bila chochote tumboni, alafu namtegemea, unamfundisha hesabu ngumu, hawezi kuelewa. Kwa hiyo ni kazi ya halmashauri husika ifanye tathmini, wazazi wanaweza kuchangia nini. Na mimi siamini kama ni kwa ajili ya watoto wetu, siamini kama hiyo michango wanadai michango inayolingana kwa kila mzazi bila kujali uwezo wake. Nadhani hilo halmashauri liangalie vizuri, lakini umuhimu wa kuwapatia walau kidogo wanafunzi uko pale pale. Naibu Waziri uko TAMISEMI, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa upo. Hebu nataka muangalie malalamiko haya ya vijana wetu haya. Sitaki majibu sasa, kwa sababu wanatafuta riziki. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais yalikuwa bayana, muwatafutie sehemu nzuri ya kufanyia biashara, sehemu ambazo wateja wanafika, msiende kuwatupia tu sehemu isiyofaa kufanya biashara. Maelezo ya Mheshimiwa Rais yako bayana kabisa. Kwa hiyo masuala ya kufukuzana fukuzana tu ya kazi gani? Kama mkitekeleza maelekezo ipasavyo, watafutieni kwanza sehemu mwafaka ya kufanya biashara, halafu ndiyo muwapeleke Dodoma. Pale naibu waziri anajua, imebidi hata kuhamisha stendi moja kupeleka pale ambapo machinga wamejengewa. Kwa hiyo mabasi sasa yanakwenda mpaka pale kwa vijana wetu wa machinga, wanafanya biashara vizuri. Kwa hiyo muangalie sana biashara, kufanya biashara ni kazi ngumu, kamtaji kenyewe shida. Sasa serikali ya mkoa mkasimamie hili. Watu tunao watawala ndio hawa, ndio hawa hawa machinga, ndio hawa hawa akina mama waliotusomesha akina sisi. Kwa biashara zao ziheshimiwe, lakini na taratibu nazo zizingatiwe.